Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Hili ni eneo la kiuchumi ambalo lilikuwa linawasaidia sana watu wa Nyamongo na maeneo mengine na viunga vingine vya mji wa Tarime. Na kwa sababu walizuiliwa kusomba mawe, maana yake sasa leo walivyokuja hapa waziri kuja kusomba, kuruhusu kusomba mawe na kufanya kazi, imewasaidia sana wananchi wa eneo la Nyamongo. Sasa kwa sasa naamini kwamba kuna watu wataendelea kunufaika na kupata nguvu ya uchumi. Na hili lilikuwa shida, ilikuwa kero hata kwa mgodi mkubwa. Maana yake watu walivyotoka hapa kimsingi walienda kutafuta namna ya kupata madini. Eneo letu la kimadini, eneo la Nyamongo, hakuna watu wanalima. Hapa tunalima madini, tunatafuta tu kwa kutafuta dhahabu. Sasa kama walifungiwa hapa, maana yake waliendelea kutafuta sehemu zingine. Mimi niliomba sana ili lije lifanikiwe, wafungue huu mgodi. Baada ya kufungua, sisi tunaamini kwamba tutaneemeka. Nakushukuru, nawashukuruni sana, namshukuru sana waziri kwa kuja kulifungua hili. Kwa kweli namshukuru sana. Pamoja kama amekuja jioni, lakini tunamshukuru kweli kweli.
Chacha Silas Maisa, ni kaimu meneja leseni ya Mzee Silas Maisa. Nipende kushukuru kwa ujio wa waziri wa madini. Tamanio letu kubwa lilikuwa ni kuweza kuruhusu na shughuli ziendelee, na ninashukuru ameweza kuruhusu kazi zinaanza kuanzia kesho. Niweze kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa kuweza kutuamini sisi vijana kwa kupitia waziri wa madini na kuweza kumwakilisha, na hatimaye migogoro iliyokuwepo kati ya leseni na Mr. Kiribo ameweza kuisimamia na hatimaye imeisha salama, na ni imani kwake na tumaini kwake kwamba vijana tunaweza.
Malera oye! Oye! Madini oye! Oye! Nafikiri mnafahamu kwamba tulikuwa tuna changamoto baina ya wenye leseni na ndugu yangu Kiribo. Jambo hili limechukua muda mrefu, tulianzia Dodoma kuzungumza, tulikaa vikao vingi Dodoma, lakini baadaye nikaamuru kwamba shughuli zingine zote zisimame kwanza, tutatue mgogoro huu. Lakini pia nikaelekeza kwamba nitakuja mwenyewe mkoa wa Mara ili nipunguze mwendo wa hawa ndugu zangu ambao kila mara wamekuwa wakija Dodoma kutatua changamoto hii. Kwa hiyo tuliipanga siku ya leo. Siku ya leo ndo tuliipanga kwa ajili ya kutatua migogoro hii ya leseni tatu. Leseni ya marehemu mzee Silas Nyamhanga Maisa, lakini leseni ya mzee Gideon na leseni ya mzee Maki Ihande pamoja na ndugu yangu Kiribo. Kwa tuliipanga tarehe ya leo. Nimefika hapa mapema asubuhi, kikao kilikuwa kizito kweli kweli. Tangu saa 5 tupo kwenye kikao, tumemaliza jioni hii saa 11. Lakini muda wangu sikuupoteza bure. Tumefika sehemu nzuri ya utatuzi wa mgogoro huu ambao ilikuwa ni changamoto kubwa. Tumeelewana. Kimsingi tumeelewana katika baadhi ya mambo ambayo tutaanza kuyatekeleza, kila mtu na leseni yake, tumeelewana. Sasa nikawaambia ninyi na leseni zenu, lakini kule kuna watu ambao ndo maisha wanayategemea hapa. Na mimi ndo nilitoa amri ya kwamba mawe haya yasigawanwe kwanza mpaka nikamilishe taratibu hizi. Lakini bahati mbaya nilitoa amri hii nikiwa Dodoma mezani. Leo nimekuja hapa, kumbe niliwakosea sana ndugu zangu. Haya ndo maisha yenu bwana. Si ndio jamani? Haya ndo maisha yenu, si ndio? Najua mgawano ule wa mawe umewaathiri sana. Kwa muda mrefu alikufanyika zoezi hili. Lakini nikasema ngoja nije mwenyewe leo kwa Malera. Nimekuja na maamuzi yangu ni kama ifuatavyo. Leseni zile zenye migogoro tumeshaweka utaratibu chini ya afisa madini mkazi ya namna ya kuzitatua na kuondokana changamoto hiyo. Kwa mzee Kiribo pamoja na wenye leseni tumeweka utaratibu, tutatatua changamoto yao na haitawaathiri ninyi. La pili, nipo hapa kuwatangazia Ya kwamba baada ya changamoto muda mrefu sana, sasa namwagiza afisa madini mkazi wa mkoa wa Mara, kesho zoezi la kugawana mawe lianze mara moja.
Haleluya!
Kwa naondoa zuio langu, shughuli zitaendelea kama kawaida. Hawa wenye leseni na wenye migogoro tumewekea utaratibu wao mwingine tofauti, wenyewe ya kwetu tunazungumza huko huko pembeni, lakini ya kwenu shughuli zenu sasa ziendelee kama kawaida, maisha yaendelee ndugu zangu.
Mama Samia oye! Mavunde shikilia hapa. Asante.
Niliongea na mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge amekuwa akilifuatilia sana jambo hili, na hata jana usiku alinipigia simu na aliniomba niwaletee salamu zake nyingi sana. Bahati mbaya kuna vikao vya kamati ya bunge, lakini na yeye pia katika jambo hili kila siku alikuwa ananipigia simu, nikamwambia mbunge nakwenda mimi mwenyewe tarehe 25. Alinitaka nitengue kauli yangu nikiwa Dodoma. Nikamwambia hapana, sitafanya hivyo, kwanza ngoja mkuu wa mkoa nilimpa kazi ameifanya vizuri sana. Na ndugu zangu, nataka niwaambie siri ya mafanikio haya imeanzia kwa huyo bwana hapa, Bwana Saidi Mtanda.
Tunalijua hilo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa nilimpatia kazi ya kwanza ya utatuzi wa mgogoro huu. Ametumia busara kubwa sana, hekima ambayo imetupelekea jambo letu hili tumefikia katika sehemu nzuri. Kwa ndio maana mimi leo nilikuwa sina wasiwasi kabisa ya kusema kwamba kwa hatua tuliofikia hatuwezi tena kuzuia wachimbaji wadogo wasiendelee kugawana mawe. Kwa hiyo mtaendelea na utaratibu huo na mtasimamiwa vizuri hapa. Nataka maisha yaendelee, serikali iingize mapato na ninyi pia maisha yenu yaendelee kuneemeka kupitia sekta ya madini. Hiyo ndio kazi yetu kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye sasa. La pili, la mwisho, najua mnatambua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametununulia wachimbaji wadogo mitambo ya kuchoronga, na mitambo mitano ya kwanza iliingia mwaka jana mwezi wa 9. Ikifika Juni mwaka huu tutakamilisha mitambo 15 ya kuchoronga, ambayo mitambo ile tunaigawa kikanda, na hapa tulishauzindua mmoja katika mkoa wa Mara, lakini inaongezeka mitambo mingine 10 ya kuchoronga. Na ninyi wachimbaji mpo hapo mnafahamu, ukienda katika mtu anayekodisha kibiashara kwenye duara la mita 100 kuchimba haiwezi kupungua milioni 60, milioni 50. Lakini kwa mtambo huu ambao uko chini ya STAMICO tumewaambia gharama isiongezeke, kwa mita 100 itakuwa ni shilingi milioni 10 na laki 8 tu, haiwezi kuongezeka chini ya hapo. Sasa hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wanaendelea kupatiwa huduma hizi, na mwisho wa siku mimi naamini tukiwawezesha vizuri, mchango wenu ninyi ni mkubwa sana. Mwaka jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekusanya kama serikali shilingi bilioni 678 kama maduhuli, asilimia 40 yamechangiwa na wachimbaji wadogo ambao wanachimba kwa kubahatisha, hawana teknolojia, lakini wana mchango mkubwa sana. Sasa sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwawezesha muweze kufikia malengo yenu, na ndio kazi ambayo tunaifanya chini ya Mheshimiwa Rais. La mwisho, Mheshimiwa Rais ananunua helikopta na tunafunga vifaa kwa ajili ya utafiti wa kina ambao tuna uwezo wa kupiga picha hapa Malera tukaenda kilomita 1 chini kujua kuna nini kwenye ardhi. Hii ni teknolojia kubwa na ya kisasa ambayo tunakwenda kuitumia Wizara ya Madini. Lakini ni kazi ya Mheshimiwa Rais, ametupa maelekezo hayo. Kwa hiyo tunaamini tukiwa tuna uwezo wa kutambua ilipo miamba na mashine za uchorongaji zipo, hamtatumia nguvu zenu nyingi sana, hamtatumia mitaji yenu mingi sana ambayo imekuwa ikipotea kwa kuchimba kwa kubahatisha. Lengo letu ni kuwaongoza vizuri katika uchimbaji, na kazi hiyo tutaisimamia ndugu zangu. Baada ya kuyasema haya, nisichukue muda wenu mwingi, najua kuna watu wamefunga hapa muende kufuturu, lakini tu niwatakie kila laheri, kazi njema, kesho muendelee na shughuli yenu kugawana mawe. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante sana.
Vision 2030, madini ni maisha Na utajiri.